Ya nne. Usiku huo, Elina na mama yake walilala nyumbani mwa Dina. Walifika wakati kiza cha baridi kilipokuwa kimeshaingia. Shangazi hakutaka waonekane na macho mengi. Hakika walikuwa na bahati ya mtende kwa vile boma ya shangazi lilikuwa mbali kidogo na walikoishi wazazi wake. Jumba lake halikuwa na mtu mwingine ila mfanyakazi ambaye aliishi kwenye chumba cha wafanyakazi. Haikuwa kawaida ya mja huyu kuingia kwenye jumba hilo kama hajaagizwa kufanya hivyo. Kwa hivyo, alipowafungulia lango
Dina na wageni wake,
alienda kujitazamia kiruninga chake kwenye chumba chake. Dina alipiga chajio na kuwapakulia wageni wake. Walikula kimya kimya, mara moja moja. Elina alimuuliza shangazi yake maswali kuhusu maisha katika mji wa matarajio. Dina alijibu kwa kauli fupi fupi ambazo zilimshangaza sana. Elina hakukata tamaa. Alizidi kummiminia shangazi yake maswali. Alitaka kujua kuhusu mwajiri wake. Je, alikuwa na watoto? Je, watoto hao walikuwa wanasoma? Je, familia ya mwajiri wake ilimcha Mungu? Maswali haya yalimrudisha Dina zaidi. Alimwambia Elina kuwa
mwajiri wake alikuwa mtu mzuri.
Elina alipochunguza kauli za Dina aling'amua kwamba hakutaka kusaidiwa zaidi. Saa 3 usiku walitazama taarifa ya habari kwenye runinga. Miongoni mwa habari kuu za siku hiyo ilikuwa habari kuhusu shughuli za kujisajili kwa wanafunzi katika gredi ya 7. Stesheni mbalimbali ziliwaonyesha wanafunzi katika shule anuwai wakijiandikisha. Elina alisikia runinga hii ikipongeza Wizara ya Elimu kwa kumlipia karo mvulana mmoja ambaye alitoka katika aina maskini.
Hilo lilimtia huzuni sana.
Alijua kwamba kwa kweli
si ukosefu wa karo ungemfanya kuandamana na shangazi yake.
Kama alivyokuwa amejiambia hapo awali, safari yake ilikuwa kitendawili hasa. Alijiambia kwamba angekitegua kitendawili hicho siku moja. Walipomaliza kusikiliza taarifa ya habari, shangazi aliwaonyesha chumba chao cha kulala. Kama lilivyokuwa jumba hili la shangazi, vyumba vyenyewe vilikuwa vya kisasa. Japo Elina alikiona chumba alichopewa kuwa kizuri, hakikumfanya kukidharau kile chake kule nyumbani. Aliipenda nyumba yake. Haikuwa kubwa, lakini ilijaa upendo. Hiki cha shangazi kwake kilikuwa kama ya
Alikuwa baba kama ya
Alijiambia kwamba siku moja angefanikiwa kukamilisha elimu yake na kuwajengea wageni wake nyumbani kwa kiwango chao. Usiku huo, Elina na mama yake walipata usingizi wa mashaka. Mawazo ya kila aina yalimvutika kila mmoja akilini. Mama alijawa na majuto kwa kuwa na nia dhaifu. Alijilaumu kwa kushawishika haraka na shangazi Dina. Dina alikuwa mmoja kati ya binamu wa mzee Makali ambao walimtembelea mzee huyo mara kwa mara. Japo Bi Makali alikuwa amesikia Dina akihusishwa na mambo yasiyofaa, hakuwa na sababu ya kumsadikiisha kuwa angemtendea mtoto wa ndugu yake mabaya. Isitoshe, huyo mume wake alikuwa amezama kabisa huko alikokwenda. Hata baada ya kutumiwa barua ya kumwalika mtoto wao katika shule ya upili ya Kileleni kupitia kwenye mtandao, mwenyewe hakutoa kauli yoyote ya heri wala shaka. Kwa hivyo, dada mtu alipokuja na kumjuza Bi Makali kwamba mzee mwenyewe alikuwa ameridhia binti yake afanye kazi, Bi Makali alijiona kama asiyekuwa na mwenyewe. Japo mwanzoni alipingapinga, ilibidi akubali. Alipokuwa amejilaza kitandani huku akitazama ndani ya chumba chake, Bi Makali alitazama
kuwa haya yote yalikuwa ndoto tu.
Alitamani kuamka asubuhi na kujipata akielekea kwenye njia kuu, akimpeleka mwanawe shuleni. Elina alitafakari kuhusu mambo mengi. Alijiambia kwamba hakuwa ameelewa mengi ambayo yalikuwa yakitokea. Alichojua ni kwamba kwa kweli alikuwa ameshikwa na bila shaka. Alikuwa sharti ya shikamano. Alifahamu kwamba baada ya siku 2 au 3 angekuwa mgeni wa mtu asiyehusiana naye kwa damu wala usawa. Mama yake angekuwa akililia kule kijijini kwao. Ndugu zake wangekuwa wanaendelea na masomo yao bila hata kuwa na mwamo kwamba ina yake. Hata hivyo, alijiambia kuwa huo haukuwa mwisho wa maisha yake. Pengine safari hii ndiyo itakayoifungulia milango ya elimu. Huenda hata huyo mwajiri wangu akainukia kuwa mwokozi wangu. Huenda ndiye atakayeniauni. Walisema wahenga kuwa riziki i mikononi mwa mpata. Alijisemea Elina. Elina alizidi kujishauri na kujishawishi kwa kupanga maisha yake mbele. Haidhuru kwamba alikuwa mchanga mno, itamlazimu ajikune ajipatapo. Alijiambia kwamba amefanya kazi ambayo amepewa, bora isiwe ya kumvunjia heshima.
Tangu hapo alikuwa amejifunza kusaidia katika kazi mbalimbali za nyumbani. Hata shuleni walikuwa wamejifunza kufanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba wametengeneza mazingira mazuri ya kusomea. Angetumia stadi hizo kujiendeleza huko alikokuwa anaenda. Huenda hata asikae mjini kwa muda mrefu. Akizihifadhi vyema pesa ambazo angelipwa, angeweza hata kujiunga na shule ya upili.
Haya, jimbi la kwanza lilimpata Herina akiwa macho. Kuwika kwa jogoo wa jirani kuliamsha ari mpya katika nafsi ya mtoto huyu. Alimwona jogoo huyo kama anayemtangazia mwanzo mpya. Hakujua vipi, lakini moyo wake ulikuwa mtulivu zaidi. Ni kana kwamba hakuwa anakabiliwa na tatizo lolote. Alitoka kitandani na kwenda dirishani. Alitazama upande wa mashariki na kuona dalili za jua ambalo lilitaka kuchomoza. Jua hilo alikumshughulisha sana. Alirudi kwenye kitanda chake na kutazama ukutani. Akrabu za saa zilionyesha ni saa 10:30. Alijitayarisha na kuanza ibada yake ya asubuhi kupitia kwenye rununu yake. Angekuwa kwao angeenda jikoni kutayarisha staftahi. Hata hivyo, alitanabai kuwa hapo alipokuwa alikuwa mgeni na bila shaka kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Hakutaka kuamsha waliolala. Aliamua kufanya mazoezi yake asubuhi. Kwa vile alikuwa na muda wa kutosha, aliamua kukimbia mbio za mchaka mchaka. Japo alikuwa ameacha mazoea haya kwa muda tangu afikwe na msiba wa kuikosa nafasi katika shule ya upili. Asubuhi Herina aliingiwa na hamu ya kukimbia. Alihisi kwamba alihitaji kuiona siku ikipambazuka. Alihisi kwamba alihitaji kuyapa mapafu yake hewa safi kabla hewa yenyewe haijaanza kuchafuliwa na wingi wa waja. La muhimu zaidi, alihitaji muda wa kuzungumza na moyo wake kuhusu mabadiliko ambayo yalimkabili. Herina aliufungua mlango wa chumba chake polepole, asije akavuruga amani ya waliolala katika jumba hilo. Mama yake alimsikia akitoka, lakini hakumzungumzia. Hakutaka kumkera. Bi Makali aliijua fika hulka hii ya mwanawe. Huko nje, Herina alimpata mlinzi langoni mwa boma la shangazi yake. Alimwamkua kwa bashasha. Mlinzi alitaka kumuuliza maswali, lakini alipoona namna alivyokuwa amevaa binti huyu, alijiambia kuwa mwenye macho haambiwi tazama. Hakuona haja ya kumzuia kimwana wa watu, kwa vile hakuwa hata amebeba chochote. Herina alifululiza moja kwa moja mpaka kwenye njia kuu. Hapo alikutana na watu wengi. Wengine walikuwa wanaongoza punda wao kupeleka bidhaa sokoni. Wengine walikuwa wamebeba mitungi mikubwa ya maziwa kwenye pikipiki kuelekea kwenye kiwanda cha kuuzia maziwa. Herina alianza kufanya mazoezi yake pole pole bila kujishughulisha na yaliyokuwa yakifanyika katika mazingira yake. Mara moja moja alikutana na vijana wa shule, akawapungia mkono kana kwamba anawahimiza kuchapua mwendo wasije wakachelewa. Herina hakujua alikuwa amekimbia kwa muda gani. Alishtukia amefika kwenye njia panda iliyokuwa na vibao vingi. Kibao kimoja kiliandikwa jina la shule ya upili ya Kileleni. Kibao hicho kilionyesha kwamba shule hiyo ilikuwa umbali wa kilomita 2 tu kutoka alipokuwa. Moyo wa Herina ulianza kumwenda mbio. Akili yake ilimtuma kufanya jambo. Kiwiliwili chake kilimwambia afuate maelekezo yaliyokuwa kwenye kibao hicho. Hii ni fursa nzuri ya kujiokoa. Shule yako ipua na mdomo kutoka hapa. Una hiari ya kwenda kujitambulisha kwa mwalimu mkuu. Ukimsimulia kisa chako, atakusikiliza na kukusaidia, akili yake ilimwambia. Herina alisikiliza akili yake kwa makini. Ingawa alikuwa na hamu kuu ya kujiendeleza kielimu, moyo wake ulikataa katakata kuusaliti uamuzi wake wa hapo awali. Baada ya mawazo haya, Herina alianza safari ya kurudi nyumbani kwa shangazi yake. Kwa vile jua lilikuwa limechomoza, aliamua kutembea kwa kasi badala ya mbio za mchaka mchaka. Sasa alikutana na watu wengi zaidi. Wote walimtazama kwa makini. Herina alielewa maana ya mtazamo huo. Alikuwa mgeni kwao. Herina alifika kwa shangazi yake baada ya muda mfupi. Aliwapata wawili hao, roho zikiwa mikononi. Mtazamo wa bawabu pale langoni ulimwashiria kwamba hakukuwa shwari, ila hakujali sana. Alibisha hodi sebuleni na shangazi akaufungua. Samahani, sikuwaambia kwamba ningetoka asubuhi. Sikutaka kuwaamsha au kuwatia wasiwasi, Herina aliwaambia. Hamna neno mwanangu, alisema shangazi kwa utulivu bandia. Mama yako ameniambia kwamba wewe unapenda kufanya mazoezi asubuhi. Hiyo ni hulka nzuri kwa afya ya mwili na akili. Si ajabu unaonekana mchangamfu na mwepesi kuliko wenzako wa rika lako. Herina alitikisa kichwa kuonyesha kukubaliana na shangazi yake, japo kwa kweli alijua kwamba kupata tena nafasi ya kufanya mazoezi kulitegemea tabia ya mwajiri wake. Aliamua kubadili mkondo wa mazungumzo. Watu wa kijiji hiki huamka mapema mno. Hata wanafunzi wa shule za msingi huenda shuleni mapema, Herina alisema. Ndiyo, kijiji hiki kina watu wenye shughuli nyingi. Isitoshe, leo ni siku ya chete. Wanaouza mboga sokoni lazima wafike mapema kuwahudumia wafanyabiashara wanaotoka mbali. Je, umekimbia mpaka wapi? Dina aliuliza. Herina alishtuliwa na swali la shangazi yake, lakini aliamua kumjibu. Nimefika mbali kiasi. Hata sikujua nikifika huko, kule kwenye njia panda yenye vibao vingi. Shangazi alimwangalia Herina kwa macho yenye woga kiasi. Mama yake Herina aliona haya. Alitaka kumuuliza Herina ni wapi hapo penye njia panda, lakini Herina alimtangulia kuzungumza. Nilipofika hapo nilihisi kwamba nilikuwa nimeenda mbali sana, nikaamua kurudi. Kumbe hata shule yangu haiko mbali sana na hapa? Herina aliuliza huku akimtazama mama yake. Bi Makali hakumjibu Herina. Shangazi naye alijitia kuondoa vyombo mezani. Herina alijua maana ya hayo na kujinyamazia.
Aliinuka na kwenda jikoni alikokuwa shangazi yake. Alimwambia shangazi kuwa angependa kuosha vyombo. Shangazi alimruhusu. Saa 6 adhuhuri, Herina, shangazi na mama yake Herina waliondoka kwenda kwenye mji mdogo wa Kileleni. Mji huo ulikuwa karibu na kwa shangazi. Herina hakujua alichokuwa anaenda kufanya huko wala hakutaka kuuliza. Ni kana kwamba alikuwa ameamua kuyatuma macho yake tu kutazama yatakayojiri. Maana mara hii walitumia gari la shangazi yake. Herina alikaa nyuma naye mama yake na shangazi wakakalia viti vya mbele. Huko nyuma, Herina alipata muda wa kuiangalia rununu yake ili kujifahamisha yaliyokuwa yakiendelea mtandaoni na duniani kwa jumla. Katika ukumbi wa wanafunzi wa zamani wa shule yao ya msingi, aligundua kwamba wenzake wote walikuwa wamejiunga na shule za upili, isipokuwa wawili tu ambao ilisemekana kuwa walikuwa wamepata kazi za nyumbani huko ughaibuni na mwingine mmoja aliyeajiriwa na msusi mmoja maarufu katika mji wa matarajio. Katika ukumbi huo alitambua kwamba hata yeye Herina alikuwa amejiunga na shule ya upili ya Kileleni. Mwenzake mmoja alidai kumwona akishukia kwenye lango la shule hiyo akiandamana na wazazi wake. Wote walimpongeza Herina. Herina alitabasamu aliposoma haya, hakujibu lolote. Alipowaza kuhusu wenzake ambao walikuwa wamenyimwa fursa ya kujiunga na shule ya upili, aliwahurumia. Walifika mjini na kufululiza moja kwa moja hadi kwenye jumba moja lililokuwa limeandikwa Tumaini Mall. Huko kulikuwa kunauzwa bidhaa za kila aina. Shangazi aliwaambia Herina na mama yake watangulie au watembee ubavuni mwake. Hakutaka wawe nyuma yake. Herina alielewa kiini cha agizo hilo. Adabu yake haikumruhusu kuuliza. Alijua kwamba ipo siku ambapo yeye na shangazi yake wangeambiana ukweli. Walitembea kimya kimya kwa muda, Herina akiwa mbele hadi shangazi alipomwita kwa sauti na kumwambia asimame. Walikuwa wamefika kwenye duka moja ambalo liliuza nguo. Mlangoni palikuwa na maneno designer wear. Shangazi aliwaashiria waingie humo dukani. Alisalimiana na muuzaji kwa furaha na bashasha. Herina alipoangalia aling'amua kwamba walifahamiana. Muuzaji aliwaashiria Herina na mama yake waketi kwenye viti vya kisasa vilivyokuwa karibu na mahali pa kujipimia nguo. Shangazi alisema, ndiye huyo. Uonavyo si mdogo wala mkubwa sana. Natumai tutapata nguo zinazomtoshea. Muuzaji aliwaletea nguo kadhaa. Herina aliambiwa achague zile ambazo zilimvutia zaidi. Aliteua marinda mawili, suruali mbili na blausi mbili zenye rangi zinazoendana na zile za suruali alizochagua. Aliambiwa pia achague viatu vilivyomvutia zaidi. Shangazi alimchukulia pia mtandio na leso. Alimwambia huenda akavihitaji mbele ya safari. Herina alikubali japo kwa kweli alikuwa amebeba leso kutoka nyumbani. Shangazi alilipa bidhaa hizo, wakamwaga muuzaji na kuingia kwenye duka la kuuza ya bidhaa za nyumbani. Hapo Herina alinunuliwa mswaki, dawa ya kusugulia meno na mafuta ya kujipaka. Aliambiwa kwamba hakukuwa na haja ya kununuliwa sabuni ya kuoshea nguo na ya kuogea. Mwajiri wake alikuwa amesema kwamba angemnunulia sabuni hizi. Hili lilimstaajabisha Herina kidogo. Alikumbuka akiambiwa kwamba angekuwa akifanya kazi kwenye duka. Je, mshahara wake usingeweza kumtosheleza? Je, mshahara wake usingeweza kumtoshelezea mahitaji yake? Baadaye shangazi aliwaongoza hadi kwenye vibanda ambako kuliuzwa mboga na matunda. Baada ya kuchukua hiki na kile, shangazi aliwalipa wauzaji. Walipeleka bidhaa zote kwenye maegesho ambako walikuwa wameliacha gari. Waliweka bidhaa zote kwenye gari. Baadaye shangazi aliwapeleka kwenye mkahawa mmoja wapate chamcha. Shangazi alisema aliupenda mkahawa huo kwa sababu ulikuwa na kiwango cha juu cha usafi. Vilevile alidai kwamba mkahawa huo uliuza vyakula vya kiasili na haukuwa na msongamano wa watu. Wote waliagiza chakula. Kimya cha usiku kilitanda kwenye meza yao. Kila mmoja alikuwa kwenye ulimwengu wake. Shangazi alikuwa na furaha kwamba mipango yake ilikuwa imetimia. Herina alikuwa anawaza kuhusu yale ambayo angekuwa akifanya wakati kama huu kama angekuwa amejiunga na shule ya upili ya Kileleni. Mama yake alikuwa amelemewa na mzigo wa mawazo. Tangu wawasili katika mji mdogo wa Kileleni, hali ilikuwa si yake.